Jimbo la Kigoma mjini inabidi liende kwa Zitto Kabwe ili kidogo kubalance pale, na wewe uko pale Kigoma mjini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Upinzani.
Ukweli ukoje ndani ya Chama cha Mapinduzi na Kigoma yenyewe?
Nazungumzia kwamba Zitto Kabwe apewe jimbo la Kigoma mjini ili kubalance siasa za
Kwenye 1 2 1 2, kwenye 1 na 2.
Yeah. Demokrasia ionekane.
Haya maneno mimi nahisi kama yanasambazwa na Zitto mwenyewe kwa lengo la kutaka kupata huruma au kura za Chama cha Mapinduzi. Sio kama unanielewa. Kwa sababu mimi nafuata maelekezo ya chama. Nimesikiliza maelekezo ya chama taifa, CCM taifa. Wanasema Baba Levo hakikisha unampiga Zitto asubuhi. Maelekezo ya chama mkoa wanasema Baba Levo tunasimama na wewe tuhakikishe Zitto anapotea asubuhi. Chama wilaya maelekezo yao ni hayo, kuhakikisha tunashinda uchaguzi. Sasa haya maneno ya kusema Zitto sio anataka apewe jimbo ili kubalansi siasa, kuonekana tuko na upinzani na kila kitu. Upinzani upo, sio upinzani yeye mwenyewe ni mpinzani. Mimi ninachotakiwa kukifanya ni kumshinda Zitto. Ndio kazi tukaifanya mimi na wananchi wa Kigoma mjini. Kuhakikisha tunapata kura nyingi za Rais Samia, kuhakikisha tunapata kura nyingi za mimi kama mbunge na madiwani. And then baada ya hapo mimi nitangaze nielekee bungeni. Haya mambo ya kusema sijui chama kitabalance, sijui ile jimbo atapewa, ina maana tafsiri yake ni kwamba huo uchaguzi unatakiwa utakuwa sio uchaguzi wa uhuru na haki. Ina maana nishinde, ndio unachokimaanisha. Kwamba hata nikishinda mimi apewe yeye. Ndio unachokimaanisha hicho.
Hali ya Kigoma ikoje? Kwa
Koje
Na yes, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
sababu wewe ndio uko Kigoma pale.
Maamuzi ya kushinda uchaguzi katika jimbo la Kigoma mjini yanafanywa na wananchi wa Kigoma mjini.
Kigoma mjini.
Na ilikuwa ni ndoto yao watu wa Kigoma mjini Baba Levo awe mbunge wao.
mbunge wao.
Na utaigundua ni ndoto yao vipi? Angalia mapokezi, namna walivyonipokea wakati naenda kuchukua fomu. Angalia namna umati wa watu ulivyokuwa unatoka, umenisubiria kwa masaa 7 barabarani. Haijawahi kutokea Adela. Alafu watu kama hao ni ndoto kama hiyo, wewe unakuja kuzuia Baba Levo asiwe mbunge wao. Tafsiri yake haushindani tu na Baba Levo wala haushindani na Chama cha Mapinduzi, unashindana na ndoto za wananchi wa Kigoma mjini. Na ndio maana hata ukimwangalia Zitto vizuri unagundua kabisa ni ameishiwa pawa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.